Kaka huyo. Safi. Vipi maisha nyumbani hapa?
Salama.
Mungu anasaidia.
Sijui wewe. Eh, mambo anasemaje?
Ah, namshukuru Mungu. Mambo yana.
Alafu wewe nikwambie kitu kimoja. Sipendi kutumiwa meseji usiku. Sipendi kupigiwa usiku. Kama una taarifa ya jambo la asubuhi, subiri kukucha umpigie mtu. Si wengine tuna miili mikubwa, si wengine tuna pressure. Mimi ninapokuta miss call tatu, ninapokuta meseji tisa, unanitia pressure hata kufungua. Tunaelewana?
Nimekuelewa kaka.
Kulikuwa na haja gani sasa wewe ya kunicheki mimi usiku wakati unajua kabisa kwamba asubuhi unakuja? Kulikuwa na haja gani sasa?
Kulikuwa kuna shida ndio maana nikakutafuta kaka.
Sawa, lakini ungesema hivi, mimi naishi na mwanamke, ungemcheki wifi yako, wifi mwambie kaka nakuja asubuhi, issue ilikuwa imeisha. Lakini ukianza kaka nipigie, tafadhali kaka nipigie, kaka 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 nipigie, ah, maana yake nini bwana? Mtu kama ulikuwa shimoni unakimbizwa na nyoka. Haya, shida ilikuwa nini?
Kiukweli jana usiku kaka nilimpigia wifi akawa hapatikani. Ndio maana nikaona kusumbua. Lakini kule kwangu bwana kidogo kuna changamoto.
Kama
Maisha yangu kidogo naona yamebadilika na shemeji yako pia kwa ujumla.
kivipi?
Sasa hivi kazi nimesimama na zaidi ya miezi 2, na sababu ni shemeji yako.
Kwa nini umesimama kazi? Kwa nini? Kaleta vurugu kazini kwako, kaenda kumwambia bosi wako akuachishe kazi, au kwa nini umesimama kazi?
Shemeji yako alienda akagombana na bosi wangu kwamba mimi anahisi natembea na bosi wangu.
Ndio.
Bosi wangu akaona sasa imeshakuwa shida, akaamua kunistopisha, akaniambia bwana, hii ni ndoa, nenda kakae na mume wako mdiscuss, mkifikia mwafaka utarudi kazini.
Mm, mm,
Lakini mume wangu hicho kitu hataki tena mimi kufanya kazi. Yeye mwenyewe kwenye kazi zake sasa hivi hamna kazi, hamna pesa, kula tu ni shida, kila kitu ni shida. Lakini kitu kikubwa ambacho shemeji yako anakitaka muda wote kugusana gusana, muda wote anataka tuwe kitandani, ananichosha, angali chakula hamna.
mm,
Unajua kuna vitu hauwezi kufanya kaka bila kula, lazima ushibe ndo mambo mengine yaendelee.
ndio.
Lakini shemeji yako yule afikiri, nimemshauri hata aende Kariakoo kule kuna kubeba mizigo kwa siku hata 5,000, lakini muda wote amelala ndani.
Ndio.
Sasa nimefikiria jana aliporudi kazini huko alipoenda, sio alienda wapi, baada ya kuamka aliporudi, nikamwambia bwana, hapa mimi nina njaa, kwa sababu tayari ameshanisukuma kwenye kitanda. Nikamwambia mimi hapa siwezi kufanya chochote, na nini, nina njaa. Lakini kilichotokea akanipiga. Kabla ya kunipiga ndo zile simu sasa ulizokuwa unaziona meseji hivi na hivi. Lakini kaka, mimi nimekuja kutaka pia ushauri kwako pamoja na changamoto.
Mm.
Shemeji yako mimi naona sijui niongee. Mimi nahitaji kuja nyumbani kwanza.
Nyumbani wapi?
Nataka nije kwako nikae kwanza kidogo, labda shemeji yako atajirekebisha.
Sasa hujataka ushauri, wewe umefanya maamuzi. Ushauri ni lile tendo la mazungumzo kabla ya kuamua. Kwa hiyo unasikiliza kwanza, pale ndo ushauri, ila wewe tayari umeshaamua, wewe unakuwa sio ushauri.
Sawa.
Sijui unanielewa? Mtu kama umeamua, haiwezekani kawa ushauri.
Ndio.
Yaani umeamua kabisa jambo lako, huo ushauri unakuwa ushauri wa wapi? Wakati umeamua jambo lako, ushauri wa wapi? Alafu katika maisha up down zinatokea, yaani changamoto za katika maisha, kupanda na kushuka, hapa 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 panatokea. Toka mmetengeneza maisha yenu na yule mwanaume, ni mara ngapi umekuja hapa? Si ndio this time unakuja unazungumza swala hilo? Sasa ujue ni mtu wa ajabu. Yaani kwa nini kwenye kuteteleka kidogo, kuzungumza kidogo, alafu eti mtu aliyekuwa anafanya kazi kwenye kampuni kubwa ameteteleka ndani ya miezi 2 3, eti wewe moja kwa moja unaanza kumwambia mtu aende sokoni akabebe mizigo ya 5,000 5,000. Wewe uko sawa? Anakuuliza wewe uko sawa?
Kaka, mimi najiona niko sawa.
Na kuuliza wewe uko sawa. Sasa kama uko sawa, kwa nini unampa kipaumbele bosi wako kuliko mumeo?
Yaani DP umeweka bosi, profile yuko bosi, alafu password jina la bosi. Yaya, mimi ndo mumeo, sio kaka, mimi mumeo, unahisi naweza? Na kweli yule jamaa ni mvumilivu. Mimi hizi changamoto zako nilikuwa nazipata muda mrefu, lakini nilikuwa namwambia yule mtoto wa kiume kaza, komaa, ila wewe unaona unavyokuwa mpumbavu, kwa sababu mjini mna nyumba, mjini una kaka, haraka umekimbilia kwa kaka yako. Hivi wewe si ndio mtu ambaye ulikuwa unaingia shifti za usiku kazini kwenu? Kuna mtu yote alikuwa anakufuatilia, lakini mara ngapi ulikuwa unaonekana ba? Mimi nishakugombeza? Nishakugombeza mimi? Yaani ni mtu ambaye unaingia shifti za usiku, lakini muda mwingi uko out na bosi wako. Yule jamani mvumilivu, wewe ni mtoto wa kike. Haiwezekani mwanaume akupige ngumi kwenye mwili wako usipate alama yoyote. Hakuna kitu kama hicho, sio mwanaume huyo, sio mwanaume. Mwanaume akisema anakupiga lazima uonekane kweli umepigwa. Wewe hujapigwa, wewe ulikuwa unaelekezwa unachokifanya unakosea. Na kuhusu mtu kuhitaji tendo la ndoa muda wote, saa yote, wewe wa kwake, haijalishi umekula, haijalishi hujala, wewe ni wa kwake. Hivi kweli wewe mdogo wangu Nandela, ukijiangalia hivi ulivyo hivi, unaweza ukasema wewe una shida kwamba unahitaji kurudi nyumbani, changamoto zimezidi hivi ulivyo, au unahitaji nafasi sasa ya kufanya vizuri na huyo bosi wako? Bosi anakuona mzuri kwa sababu uko ndani kwa mtu, yeye ana familia yake, ana maisha yake, anakutumia kama extra. Mwanaume mzuri na bora yule aliyekuweka ndani, mpumbavu wewe. Yule ndo anakuelewa wewe, yule ndo anajua amekuokota wapi, yule ndo anajua wewe madhaifu yako yapi. Bosi anakutumia kwa sababu ya cheo chake na malipo yake kwako.
Lakini kaka, wewe unamtetea tu shemeji yako kwa sababu ni mwanaume mwenzio.
Bosi wako ni mwanamke mwenzangu,
Hapana,
ila
mi sina chochote na bosi wangu.
wewe mshahara wako shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa kwa mwezi 700,000.
700,000. Toka uanze mahusiano na bosi wako imefika milioni? Hela si ile ile inayoingia zaidi zaidi, anapokutumia ndo anapotoa hela. Ulishe kujiuliza hicho kitu? Haya, sasa hivi amekwambia kwamba wewe kazungumze na mume wako, muweke sawa ili urudi kazini, na maana nataka mwachane. Toka kipindi hiki hapo unapozurura zurura, ehe, imeingia kiasi gani? Zaidi amekutumia 150,000. Alafu uzuri yule baba anajua kila kitu kinachoendelea kwa wewe, yaani kila kitu. Mimi ananiambia bwana, leo katoka kalala hotelini, leo katoka. Mpaka kuna muda namwambia hivi, wewe unavyoniambia hivi mimi haumii, kuna siku utamuua. Na ukweli nikwambie, hata ikitokea amekupiga kisu cha koo umezima ti imezika.
Kaka, mi ni mdogo wako,
Tutatafuta namna yoyote ya kuzungumza sisi kama familia na yule bwana, lakini nitakuzika mdogo wangu yule kaka, nitapambana, atoenda polisi, atofungwa. Hilo nakwambia mimi kama kaka yako wa kwanza kuliona jua Nanga Mpela anasema hivi, ikitokea amekuua walai na kuzika na sitompeleka polisi, sitoenda mahakamani, na ikitokea jamhuri inamshtaki mimi nakuwa wa kwanza kumtetea na kuwa upande wa utetezi. Huwezi ukafanya vitu vya ajabu wewe.
kwa sababu yule ni rafiki yako na wewe ndio ulioshinikiza.
Wewe sio rafiki, mimi siwezi kuwa rafiki na mtoto mdogo yule. Yule mimi hawezi kuwa rafiki yangu, ila wewe huwezi ukawa unafanya vitendo vya ajabu. Hivyo vitendo unavyofanya ni vya kikatili. Umeishi na mtu zaidi ya miaka 4, anakuvumilia kwenye shida na raha, amekusomesha chuo, amekutafutia kazi, wewe unakuja kufanya mambo ya kipumbavu hapa, alafu unakuja unaongea mambo ya kijinga. Labda nikwambie hivi, ukiligalabua kwa yule bwana, usitegemee mimi na wewe kama tutakaa tutazungumza hivi au utakuja kuishi hapa. Mimi nitakachokifanya kukununulia begi, uweke mizigo yako shamba.
Kwani kaka, mimi na yule nani ndugu yako?
Wewe ndo ndugu yangu, lakini yule mwanaume mwenzangu.
Sio vizuri, we ni ndugu yangu eti we ni kaka yangu, kwani unanitelekeza? Yule mwanaume nimemchoka.
Vipi tena, mbona unasonyasonya?
Ani basi. Ana unafikiri? Basi.
Basi kwa nini?
Nisifagiliwa wala nini maisha tunaoishi hapa. Sikiliza bwana, yaani ujue wewe kwenye familia unajua kabisa. Wewe wa kwanza nafuata mimi. Au vipi bwana? Mimi ni ndugu yako. Mimi sio mateka, mimi sijatoka Sudani wala Ethiopia. Afu mimi raia huru, mimi raia wa Tanzania, nchi hii. Nataka mimi niishi kama mkimbizi bwana. Maisha gani haya tunaoishi?
Wewe mdogo wangu unataka maisha gani? Kwa maisha gani mabaya ambayo sisi tunaishi humu ndani?
Ah. Wewe dada unataka kusema maisha hapa mazuri. Wewe unaona maisha mazuri.
Sioni shida yoyote.
Huoni shida?
Sioni shida yoyote.
Na bana, unapenda kuendekeza ujinga kweli rafiki yangu. Wewe unaendekeza ujinga. Yaani hapo ulipo wewe kama hujarogo wewe zumbukuku. Nakwambia sio kama nakutukana, mimi nakuelewesha. Ukae hivi kwenye mstari. Ah, maisha gani bwana, tunakaa tu tunakula vyakula havieleweki bwana. Kila siku ya Mungu tunakula vitu havieleweki, tunakula mamboga ya majani rafiki yangu, kama sisi wanyama, kama sisi mbuzi bwana. Nini sasa hicho unafanya?
Sasa mtu si ndo alichokipata mdogo wangu, unafikiri wewe maisha ni rahisi hapa Dar es Salaam kwa unavyofikiria?
Hata kama bwana dada bwana, wewe ndo kula kila siku mamboga ya majani, ukibadilisha midagaa. Yaani mtu unakula midagaa, mwisho wa siku ukinywa maji mengi utakuja kutoa samaki chooni, nakwambia kabisa.
Mtu lazima aishi kwa malengo. Hapa yenyewe tunalipa kodi, nyumba hatujajenga. Unafikiri tu kila makuku kila siku hiyo kodi inalipwa na nini? Nipo mimi, upo wewe, watoto, majukumu yote ya kwake kweli.
Ah, mi bwana mnanitesa. Nakwambia mnanitesa. Alafu mi maisha haya mi siyapendi. Mimi nimetoka huko nimekuja Dar niishi kidadaa. Sasa mtu unakuja Dar lakini unaishi kama uko Mpigi Magoe ndani ndani huko. Sijui kama uko wapi huko. Maana yake nini? Eh? Mtu kula wali tu siku zinahesabika za kula wali. Ah, sikukuu hizi zimepita sikukuu. Hadi sikukuu. Kukua kula wali mweupe peke yake. Eh? Na vinyama nyama eti vile sijui, afu mimi mnanipa shingo. Mimi kupata shingo mimi. Afu paja unamwekea yeye. Yaani paja na nini vyote anakula yeye. Yeye nani? Wakati ile sikukuu. Sikukuu balance, lazima ubalance. Unaniwekea mchuzi, afu wali mweupe. Mambo gani haya? Mtu mnashinda hata kupika pilau. Pika pilau fulani, pilau linakuwa lina viungo, pilau linanukia, pilau limenona. Ukiliangalia hivi unaona kabisa safi, hapa anakula binadamu na analizika. Wali mweupe, wali tu na kuangalia wali umenuna. Wali mchuzi wenyewe hauna hata viazi. Mimi mpaka naona aibu, nakaa naenda nakula kwa majirani basi tu nakula naona haya. Maana yake nini?
Basi utafute kazi tule vizuri.
Maisha gani?
Kama ni rahisi kulisha familia kubwa kama hii, tafuta kazi na wewe utulishe nyama kila siku, kuku, samaki.
Wewe unaendekeza ujinga bwana.
Sio ujinga, maisha ni magumu. Hana kazi hiyo ya maana kusema kazi ya maana yeye anafanya, lakini majukumu ni mengi. Kazi hiyo hiyo ndogo, lakini majukumu mengi. Atoe msaada kwa familia yake, kwangu hapa kweli.
Ah, ndo dagaa. Ndo vidagaa dagaa sijui mchicha mchicha sijui matembele. Kweli? Mlenda? Ah, mimi sipendi mambo hayo. Sipendi kabisa. Yaani mimi labda nikwambie, mimi nimeona mimi mwili wangu usoa mateso kabisa. Mimi nilivyo hapa handsome boy. Mimi inabidi nile vyakula vizuri. Nile nipendeze. Kishenzi kishenzi hapa mtu unakaa sehemu hata yaani mimi najiuliza hapa nimekuja kufanya nini? Mimi nimekuja kufanya nini?
Basi usilalamike sana, sio vizuri.
Ah,
Riziki tunayopata ndio hiyo hiyo. Usilazimishe vitu vikubwa ambavyo sisi hatuna uwezo navyo. Watu da, kwani watu hapa da, hakuna watu wanaoishi vibaya, hakuna watu wanaolala njaa.
hakuna.
Ah,
Wewe labda nikwambie kitu kimoja, umesikia da? Hapa tupo da au vipi bwana? Ila wewe unachokifanya wewe unaishi na mshamba. Mimi nakwambia kabisa. Wewe unakaa na washamba, afu ule mwanaume sijui umemtolea wapi rafiki yangu. Wewe tunakaa da kama sijui tupo kijiji gani huko. Mtu unakaa da hujawahi kula hata mayai asubuhi. Mtu unakaa da hujawahi kula hata chai na mkate. Asubuhi unapita woshi. Mchana tunakula mamboga hata asieleweka. Mwisho wa siku mimi nakaa naenda chooni natoa kinyesi kina rangi nyingi kaa upinde. Maana yake nini sasa? Mimi nakuwa nipo mjini kama naishi porini bwana. Mimi mnanitesa, mimi nateseka, maisha mabovu haya. Mimi inabidi nikae hivi. Unaona bwana, mtu akiniangalia hivi anaona kabisa huyu kijana ametulia, anaishi maisha fulani simple. Wewe unakaa na mwanaume rafiki yangu linatoka huko linakuja linaleta bamia. Wewe unaleta bamia. Mtu unakuja unaleta mlenda. Mlenda unakusaidia.
sawa na kukaa na njaa mdogo wangu, sawa na kukaa na njaa.
Kufuru hiyo bwana wewe sana kukaa na njaa vipi bwana? Ukishakuwa binadamu hakikisha kabisa tumbo linapata kitu unachohitaji. Sawa bwana. Aya, tunapika maharage, sometimes maharage mengine mabovu. Nini sasa maana yake? Mtu tunakula vitu visivyoeleweka. Alafu wewe dadangu unajikuta umelizika kabisa. Unajua wewe mzuri wewe.
Alafu huyu jamaa huyu naishi naye huyu anakuwa anakuzoesha. Nakwambia kabisa. Wewe uvumilivu gani wewe unawezaje kuvumilia wewe vitu kama hivi bwana? Ah, mimi nimeshindwa kwa kweli. Mimi nimeshindwa dada, mimi nateseka. Yaani haya maisha mimi si
Zama natoka. Sawa.
Hashem.
Vipi?
Ah,
Mimi natoka. Utanunua basi pale utatengeneza ugali unaenda kucheki nani wako, sawa? Yeah. Wewe sasa.
nilikuwa napiga piga na stori za kitambo.
Nimesikia.
Za kitambo hizo.
Nimesikia mlikuwa mnachoongea nimekisikia. Sasa wewe sawa, cha kufanya. Kwani saa hizi gari za kwenda kule zipo?
Muda umeenda.
Ah, jioni hii jioni.
Hamna huyo mtoto wa kiume unajua atafika. Unajua mtoto wa kiume nyumbani.
Kwenda
Wewe unatakiwa urudi nyumbani sasa. Kwa sababu wewe haiwezekani ukaishi kama kijijini ukala vitu vya ajabu, bora uende nyumbani. Sababu kule kuna vitu vizuri vya kula. Kule maisha ni mepesi, unaweza ukala vitu unavyotaka.
Ah, yani umeona mimi mpaka nimetoka.
Yaani kitu nachotaka kusema ni kwamba saa hizi ana nani, saa hizi anapata gari. Japo atafika usiku lakini anafika.
Ah, we dada, gari la vigwaza eti ulipate sasa hivi gari.
Ile njia iko busy, gari muda wote, kuna IT zinazoenda Mbeya, zinazoenda Morogoro, zinazoenda wapi, zinapita kule. Kwa hiyo unapata gari na unaenda nyumbani, sawa? Naenda kuchukua nani hapo, nani mboga hapo ili utengeneze kama fresh. Kama utakula poa, lakini nauli yake, nauli nitakuja kukuletea. Jiandae kabisa.
Ah, yani umeona. Haya nazungumza. Umeona dada, wewe ongea naye. Mimi nilikuwa natania. Kwani mimi nilikuwa serious? Ni kweli nikae na namsema shemeji yangu?
Bwana, muhimize ajiandae.
Mimi.
Mimi nikienda
Ah, umesikia shemu?
nikitoka dukani utakuwa tayari ushajiandaa.
Ah, sisi watoto wa kiume. Ni sio kama eti labda ni
Sasa wewe ndo mtoto wa kiume unatakiwa ukaishi kule, kutokana na kule unaweza ukakula ukala kitu ambacho umekilima mwenyewe. Una mahindi, mpunga.
au umesikia dada? We si ndo mmeo, wewe ongea naye. We vigwaza unapajua, vigwaza mbali.
Sasa ataondoka hata asubuhi.
Vigwaza mbali kule.
Shida ni nini? Usafiri au shida ni nini?
Naona kama saizi muda umeenda.
Muda umeenda vipi wakati anaenda nyumbani? Anaenda nyumbani kwani anaenda sehemu asiyojua?
Au mimi mbona naweza kuvumilia? Yaani mimi
Gari zipo muda wote, masaa 24 ile njia iko bize. Gari zinaenda Morogoro, gari zinaenda Mbeya, gari zinaenda Iringa, njia iko bize.
mjini mbona pazuri tu. Wewe una
Wewe unatakiwa kaishi kule kwa sababu kule utakula unachokilima mwenyewe, utakuta mwindi original kabisa. Mtamu, utaunenepa vizuri. Sio umeelewa? Panga panga nguo zako kila kitu, mimi nakuja kukupa nauli.
shemu.
Zingatia basi hiyo haraka.
Umeona shemu yani anachukulia vitu serious. Mimi
Umesikia zama? Nyonga basi ugali unakuja.
shemu.
Wewe hajaandaa nguo.
Wewe unapenda kusema sema ovyo.
Kwa
Mwenyewe kakusikia, unaona sasa.
uwezo kuongea naye
Namwambia nini anielewe, na kasikia mwenyewe maongezi yote mwanzo mpaka mwisho. Nitamwambia nini anielewe?
kwa safari vigwaza.
Utafanyaje sasa? Wewe unasema mtu huwa analeta mwenyewe chakula na kila ninavyokuelewesha unabwata, unabwata, unabwata. Unaona matokeo yake sasa.